Pia naomba kutumia muda huu mfupi sana kuzungumzia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema kutoa ni kupata, wekeza kwa mwanamke kwa manufaa ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inaakisi uhalisia kwenye chama chetu. Uchaguzi wa Oktoba 2025, CHAUMMA iliwekeza kwa wanawake na hakika tuliona faida ya kufanya hivyo, kwani tulipowekeza kwa wanawake tulipata. Na katika uchaguzi ule wanawake ambao waligombea walifanya vizuri zaidi kwenye majimbo na kata zao, na tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kuwataja wanawake shupavu ambao waligombea katika majimbo mbalimbali nchini ili kuonyesha jinsi gani ambavyo CHAUMMA tulikuwa mbele ya wakati, kwani tulishakwisha kuwekeza kwa wanawake hata kabla ya kauli mbiu hii. Naomba nitaje wanawake shupavu waliosimama na chama kugombea 2025. Na Sinyari Eli Moleli, Arumeru Magharibi, naomba mumpigie vigelegele na makofi. Fabiola Deogratias, jimbo la Karatu. Jacqueline Kimambo, kama yuko hapa asimame, jimbo la Arumeru Mashariki. Lea Kweka, Monduli. Mkola Masudi, Ilala. Agnesta Lambert, Segerea. Moza Ali, Kinondoni. Dorcas Francis, Kawe. Hadija Mwago, Mbagala. Aisha Saleh Madoga, Dodoma mjini. Esther Obedi Kiasome, Kasulu mjini. Dada mkubwa Grace Kiwelu, Vunjo. Angela Lima, Musoma mjini. Verena Gati, mwenyekiti wetu, Butiama. Catherine Ruge, Serengeti. Susan Kiwanga, Mlimba. Margaret Lipindi, Kilombero. Violet Mwailolo, Mtwara Vijijini. Veronica Mgeta, Ilemela. Esther Fulano, Buchosa. Sigrada Mligo, Njombe mjini. Faraja Mgimba, Wanging'ombe. Hadija Rungwe, Kibaha mjini. Kama upo naomba msimame. Hadija Rungwe yuko wapi? Hajafika, okay. Susan Kimaro, Rufiji. Zaituni Rungwe, Bagamoyo. Furahisha Wambura, Msalala. Tumaini Mafuru, Itwagi. MC wetu Kwandu Semi Mpanduzi, Bariadi Vijijini. Happiness Kwilabia, Vwawa. Aisha Moshi Kilevya, Tabora mjini. Joyce Katobasho, Urambo. Zainabu Ashrafu, Tanga mjini. Recho Mkandala, Kilindi. Recho Kiogwe, Mkinga. Yosefa Komba, Muheza. Na mwisho kabisa, mimi makamu mwenyekiti Devota Minja niliyekuwa nikipeperusha bendera nyuma ya mgombea wetu wa urais Mwalimu Salimu Juma. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona ni jinsi gani ulivyo na kitengo muhimu, kitengo kizito, na nikuhakikishie 2030 tutakuwa zaidi. Wanaume wajipange, tutakuwa zaidi ya hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutambua wanawake hawa, na kiomba chama changu pendwa kiendelee kuwalea na kuwekeza kwao kwa manufaa ya chama na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, sasa niombe kukaribisha mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama, mzee wetu wakili msomi Hashim Rungwe, sasa azungumze na ninyi.
Kitengo cha WAWATA Kiwacha oye! Kwa kweli Kiwacha mmenifurahisha leo, mmenifurahisha sana Kiwacha. Naongea tena, hongera tena, hongera, hongera. Nafikiri mwaka kesho kitakuwa kimepanuka zaidi. Haya, mimi nawashukuru sana leo hii kwa jinsi ambavyo mmejitokeza hapa katika ukumbi huu na katika kuadhimisha siku ya uchaguzi, siku ya wanawake duniani. Ni siku ya wanawake, sio siku ya kuzaliwa, ni siku ya wanawake. Nawapongezeni sana sana sana, manake mimi huko nyuma tulikuwa tunafanya kidogo, tunafanya kidogo sana, lakini sasa kidogo tumepanuka, mmekuwa wakubwa. Asanteni sana kina mama, nawashukuruni sana kina mama, na naomba mwaka kesho mjitokeze kwa wingi zaidi, mjae mara mbili ya hapa, na watu huko nje waone kwamba watu CHAUMMA inakuwa, tunakuwa taratibu, tunakuwa sawa, si sawa? Mimi leo kwa kweli nitakuwa sina maneno mengi sana ya kusema, zaidi ya kwamba niwashukuru sana ninyi kina mama kwa jinsi mlivyoandaa mkutano wenu huu na sehemu hii. Ni mambo ya kujionea fahari kabisa, ni mambo ya kujionea fahari kabisa. Mimi nawaomba kina mama, tafadhalini sana, muishi kwa upendo. Upendo ndio chama hiki kimezidi kubururwa mpaka hapa kilipofika. Kwa hiyo naomba sana muendelee na moyo huu wa kujitolea kwenu. Najitolea sana, mmefikisha kwamba leo mmevaa vitenge, wote mmevaa vitenge. Nawashukuruni sana sana, ni moyo wa hali ya juu sana, hasa ukiangalia uchumi wetu wa sasa hivi wa nchi hii umekwenda mrama, na bado mmejitolea, mmefanya juhudi, mmepata sare zenu, mmependeza. Mimi nimekuja nimevaa hivi, lakini ninyi mmependeza kabisa, mnastahili sifa na mmefanya kazi kubwa sana, mmeleta mkutano wenu katika ukumbi huu. Ukumbi huu sio ukumbi wa kwamba karibu tu mzee, hapana, karibu tuna maana tunakukaribisha. Kwa hiyo nawashukuruni sana kina mama, jaribuni kushikamana na chama chenu, hichi ni chama chenu. Sisi tumeshachoka sasa, tumekuwa watu wazima. Kwa hiyo hichi ni chama chenu, shikamaneni, mkifikishe mbali. Mwaka kesho sijui tutafanyia hapa, sijui tutaenda wapi, sijui itakuwa Mlimani City, sijui itakuwa wapi, haifaeleweki. Lakini na hakika kwa nguvu hii, hata kama shilingi 5 5 nitakwenda Mlimani City, nitakwenda Mlimani City. Mimi nawashukuru sana sana sana, na hakika naenda sasa baadaye kuangalia watoto, kuangalia futari na kuangalia sisi huko majumbani. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, mnafanya kazi kubwa sana, msichoke kuendesha chama hiki, mnazidi kushikamana, msichoke hata kidogo. Jamani, mimi nasema naomba sana wote mliokuja ukumbi huu, Na wale walioko huko nje, msichoki kukumbushana, bwana, twende kwenye kikao, twende kwenye mkutano wa chama ili sisi tuwe pamoja. Unaona, hili CHAUMMA ni nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi, yaani ile ngumi, watu wameshikamana, watu wameshikamana. Kwa hiyo tukishikamana tutafika mbali. Mimi leo sitaki kuwa msemaji sana, ningependa tu niongee, nimeongea kidogo, na nawapenda sana, nawatakia kila la heri, nawapendeni sana kina mama, mmependeza sana, asanteni sana kwa.